Mimi naitwa Exaudi Silaoneka Kigahe, ni mbunge kutoka jimbo la Mufindi Kaskazini. Mufindi iko Iringa. Kwa hiyo majina yangu kidogo ni magumu na wengine bado hawajaelewa huyu Silaoneka ni nani, na hasa hili jina la katikati gumu kidogo. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais alinipa nafasi hii kumsaidia waziri wangu na kumsaidia na yeye pia katika sekta ya viwanda na biashara, lakini na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda pia kushukuru CTI pamoja na wanachama wote kwa mazuri ya kuhakikisha mkutano huu unafanyika. Nimefarijika pia kwa mwaliko wenu, na hii inaonyesha ushirikiano mzuri uliopo kati ya Wizara ya Viwanda na Biashara na Shirikisho la Wenye Viwanda katika kujenga uchumi wa viwanda hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya viwanda ni muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi yoyote ile duniani, lakini pia kuboresha maisha ya wananchi. Duniani kote, sekta ya viwanda ndiyo chimbuko la maendeleo ya haraka. Sekta hii inategemewa katika uongezaji wa thamani ya malighafi tulizo nazo na kuongeza mapato ya serikali, kuingiza fedha za kigeni, kukuza ubunifu na teknolojia, lakini pia kutoa ajira kwa wananchi wetu na hivyo kupunguza umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni azma ya serikali ya awamu ya tano kukaa na sekta binafsi kufanya majadiliano kwa pamoja mara kwa mara ili kupeana taarifa kwanza ya mambo mazuri ambayo tunayafanya kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa nchi yetu, lakini pia kutafuta majawabu ya changamoto zinazotukabili hasa kwenye sekta ya viwanda kwa lengo ya kujenga uchumi wa viwanda ulio imara na endelevu hapa nchini. Na ninyi ni mashahidi, Mheshimiwa Rais amesema katika kipindi hiki cha awamu ya pili ya miaka mitano, katika awamu ya tano, kipindi cha pili cha miaka awamu ya tano, anataka sekta binafsi iwe ndiyo ambayo inashika usukani, iwe kwenye driving seat, ili kuhakikisha uchumi wetu wa viwanda au uchumi unaoongozwa na viwanda uweze kweli kushika kasi. Na nyinyi mmemuona akifungua katika mkutano wa bunge la 12 alisema hivi, na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara ndio tuna wajibu mkubwa kuhakikisha sekta binafsi inafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tunaipa nafasi kubwa sana sekta binafsi na tunatoa utayari wetu kuhakikisha kwamba tutakaa na ninyi, tutakaa na sekta binafsi kujadiliana ili kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeambiwa mada yetu ya leo imebeba ujumbe unaosema majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kwa maendeleo ya viwanda nchini, Public Private Dialogue for Industrial Development. Nimefurahishwa sana na mada hii kwani imekuja wakati mwafaka, wakati nchi yetu imeingia katika uchumi wa kati. Hivyo kazi kubwa kwa sasa ni kuongeza uzalishaji wa bidhaa zenye ubora na zinazokidhi viwango vya mahitaji ya kikanda na kimataifa ili kuongeza mauzo ya bidhaa zetu katika soko la ndani na nje. Kama ambavyo mwenyekiti ametamka kwamba baada ya sasa ile ya miaka mitano ya kuwa na viwanda, sasa tunaenda kwenye miaka mitano mingine, ule mpango wetu wa maendeleo ambao tumelenga zaidi kwenye ushindani, competitiveness, lakini zaidi tukilenga kuwa na export led economy, kwamba sasa tunategemea bidhaa zinazozalishwa katika viwanda vyetu nyingi ziwe na ubora wa kushindana katika masoko ya kimataifa. Ndugu mwenyekiti, CTI kwa kipindi kirefu mmekuwa wabia wazuri sana wa serikali, hususan Wizara ya Viwanda na Biashara katika kuleta maendeleo ya viwanda na ujenzi wa uchumi kwa ujumla. Wizara ya Viwanda inaridhishwa na jinsi CTI inavyoshirikiana na serikali katika kuibua changamoto za kisera na kuzitolea mapendekezo ya kuzishughulikia na kupata majawabu. Wizara ya Viwanda na Biashara tutaendelea kutoa ushirikiano kwa CTI ili kufikia malengo ambayo ni katika mikakati ya muda mfupi, muda wa kati lakini pia na muda mrefu, ili tuendeleze kukuza uchumi wa nchi yetu.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.